Wafanyabiashara katika jiji la Nakuru wanalalamikia ongezeko la mashimo katika barabara nyingi hasa kwenye soko la jiji hilo. Aidha, waendeshaji magari, pikipiki na tuktuk wanadai wamekuwa wakilazimika kurekebisha vyombo vyao vya usafiri ambavyo vimekuwa vikiharibiwa na mashimo kwenye barabara hizo kila mara na kupata hasara hasa mvua zinaponyesha katika jiji hilo. Aidha, wanaitaka serikali ya jiji kushughulikia barabara hizo ili kuimarisha biashara kaunti ya Nakuru.
Changamoto tunapitia kama dereva, kwa sababu wanalalamika sana, tulikuwa na dudu ni kama tunatembea kwa shamba, sababu wanagongeshwa, tulikuwa tunagongana vichwa na tunashindwa. Hii barabara tunatolea ushuru, kwani watu wapea kazi wanafanya kazi gani? Unajua shimo iko kwa barabara, magari yanaumia kila tuko garage, kila wakati tuko garage kutegemea magari zetu. So tunaumia sana, magari bado ni za loan, so tunashindwa hii barabara, kwani hata tunakata stika kila saa tunalipa ushuru, si hata tunapita hapa bila ushuru.
Ni aibu kubwa sana tukiwa kama city na tuko na mabarabara kama haya. Ukiona hili ni moja kati ya barabara ambalo liko katikati ya jiji la Nakuru. Tunajiuliza kwamba hii ndio ile barabara ambayo tuliambiwa inaenda Singapore. Kwa sababu kama barabara ya kwenda Singapore inakaa hivi na tukifika Singapore je, kunakaa aje jamani? So sisi kile ambacho tunataka kusema ni kwamba uongozi ambao uko mamlakani ni kama kwamba umeshindwa na kazi, watupatie tu nafasi wasonge kando ili viongozi tulete alternative leadership ambayo inaweza kukidhi mahitaji ya wananchi. Kwanza barabara ni mojawapo miundo msingi ndio ambayo inasaidia kuendesha uchumi wa jiji lolote ama nchi yoyote. Tunapokuwa na miundo misingi duni kama hii, ni kumaanisha hata uchumi wetu uko na shida katika kaunti yetu.